أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: وإنك لعلى خلق عظيم. صدق الله العلي العظيم. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kutupa nguvu na kutupa uwezo wa kuonana tena kwenye Aljumaa hii ya kwanza katika mwezi huu wa Jumada al-Ula, Jumada al-Ula au kwa jina jingine mwezi huu wa mfungo 8, tukiwa kwenye Ijumaa ya kwanza na mwanzoni kabisa wa mwezi huu wa Jumada. Hilo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nadhania aya ambayo nimeitanguliza kuisoma inamsifu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ali, inammadhi na kumfanyia manaqibu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad, ya kwamba Bwana Mtume moja ya miza yake, moja ya mambo aliyokuwa akitofautiana na watu wengine ni maadili yake, ni tabia zake njema. Wa innaka la'ala khuluqin adhim. Na maadili mazuri na tabia njema ndizo zilizokuwa dira zetu sisi kwa bara la Afrika, lakini tabia njema ilikuwa ndiyo maumbile yetu sisi wa Afrika, sisi wa Tanzania, pamoja na makabila yetu mengi na tofauti, lakini moja ya mumayizati na moja ya mambo mazuri na mambo tofauti waliokuwa nayo wa Afrika kwa asili yao ni maadili mema. Sasa katika hutuba yetu ya leo ni hutuba ya kusikitisha ambayo tumeiita Watanzania mnaelekea wapi? Nyinyi watu mliokuwa historia yenu ni watu wenye maadili mema, ni watu wenye maadili mazuri, ni watu wenye sifa nzuri, ndiyo asli ya Watanzania, ndiyo asli ya makabila yote ya Tanzania, zaidi ya makabila 120. Haya yote makabila ukijaribu kuyaangalia, moja ya mumayizat ya makabila ya Watanzania ni maadili mema. Hata wale wanaomwabudu Ngai, Hata wale wanaoabudu mirungu, hata wale wanaoabudu milima, lakini ukijaribu kuwaangalia maadili yao ni maadili mema, ni maadili mazuri. Jambo la kusikitisha na kuhuzunisha, fa aina tadhhabun, mnakwenda wapi? Kupi mnakoelekea? Khutba yangu ya kusikitisha itakuwa na nukta tano. Nukta ya kwanza ni akhlaqu Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ni tabia za bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi, ambaye ndiyo kipenzi cha Waafrika, ambao ndiyo kipenzi cha Watanzania, ambao ndiyo kipenzi cha watu wa mwambao. Nukta yetu ya pili itakuwa ni akhlaqu ahli albayt wa sahabatihi almayamin ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Itakuwa ni akhlaqi za ahlul bait na wale masahaba waaminifu waliomlinda mtume wakamuhami mtume wakawa na mtume radhiyallahu anhum. Mwenyezi Mungu awaelee radhi watu hao. Tabia za ahlul bait, tabia za masahaba wa mtume waliomuenzi mtume zilikuwaje? Ukizirudia hazina tofauti kubwa na tabia za Waafrika na mila za Watanzania na mila za makabila yetu. Lakini angalieni mazingira ya leo, maadili ya leo. Fa aina tadhhabun, mnaelekea wapi wa Tanzania? Nukta yetu ya tatu itagusia adatuna wa taqaliduna, ada zetu, mila zetu, desturi zetu. Allahu akbar! Makabila yote tuliyokuwa nayo, yawe kabila la Kizaramu, wawe Wanyamwezi, wawe Wasukuma, lakini ukijaribu kurudi kwenye mila zao ni maadili mema yaliyojaa, ni maadili mazuri yaliyogubikwa na mila hizo na desturi hizo. Nukta yetu ya nne, tutazungumzia hali halisi iliyokuwepo, alwad'u alhali. Allahu akbar! Lau wanafufuliwa akina mzee Mwamvuli, lau wanafufuliwa akina mzee Mwakindenge, lau wanafufuliwa akina mzee Mwachinyavu, akina mzee Mwarizo, wakaamshwa kutoka kwenye makaburi yao, alafu wakaona mila na desturi na tabia za Watanzania hawa waliokuwepo, wangetamani kurudi kaburini kama walivyotamani Ashabul Kahf kipindi cha mfalme Hadrianos, walipoamka usingizini wakajikuta hawako kwenye asri yao, wakatamani warudi tena baada ya kubakia wamelala zaidi ya karne tatu. Adatuna alwad'u alhali, hali iliyokuwepo inatisha, inasikitisha, inaliza. Lakini nukta yetu ya mwisho na ya tano, atarbiyatu alyawma biyadi man, nani mlezi leo wa kulea? Allahu akbar! Kama hiyo ndiyo hali na hayo ndiyo mazingira, lakini bado ulimwengu huu tunaishi, dunia hii tunaishi, tufanyeje? Na tunazaa na tuna watoto na tuna familia, tunafanyaje kuwalea watoto wetu kwenye mazingira mazuri, kuibadilisha jamii ya Kitanzania kwenye maadili mema? Fa aina tadhhabun, Wazaramu mnakwenda wapi? Mbona mlikotoka siko mlipokuwepo? Sasa rudi kwenye akhlaki za Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa Muhammad.
Angalia Mungu, mambo ya mwanzo mwanzo kabisa aliyofanyiwa Mtume Muhammad kanat tarbiyatu, ya mwanzo mwanzo tu, mambo ya mwanzo aliyofanyiwa Mtume, harakati za mwanzo zilikuwa ni kumlea Mtume Muhammad kimaadili mema, kitabia njema, ndiyo yalikuwa mambo ya kwanza. Na Maulaya amiri lilmuminin wa qaidin lilghurri lmuhajjalin imami lmashariqi walmagharibi asadillahi lghalib Sayyidina Ali salawatullahi wasalamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad. Ana maneno mazito na maneno makubwa kwenye kitabu maarufu cha Nahjul Balagha, anayoelezea kwamba Mungu alipeleka malaika maalumu mkubwa wa kumlea Mtume Muhammad kwa maadili mema na kwa maadili mazuri. Na mwenyewe Ali anasema nilikuwa nikimfuata Mtume katika hayo, walaqad kuntu attabi'uhu ittibaa alfasili athra umme, nilikuwa nikimfuata akikanyaga Mtume na mimi nakanyaga hapo hapo. Yarfa'u li fi kulli yawmin min akhlaqihi alaman wa yaamuruni biliqtidai bih. Mtume kila siku Mwenyezi Mungu anamlea kimaadili mema na maadili mazuri, na ananiamrisha mimi nimfuate Mtume, mpaka ikafikia mahala Mungu akamsifu kwa wasfu wa kupindukia, kwa sifa ya kupita kiasi, wa innaka la'ala khuluqin adhim. Allahu akbar! Angalia hizo taukidati hizo zilizopo hapa, wa innaka, na hizo dhamiri hizo ha? Na hizo lamu Sheikh Saidi hapo zilizoingia kati za zahlaka, zina mambo muhimu zinayozungumza kuhusiana na tabia ya Mtume Muhammad. Wa innaka la'ala khuluqin adhim, tabia ulizokuwa nazo si tabia za kawaida. Na ndiyo maana Sayyiduna Muhammad lam yakdhib qat, hajawahi kuzungumza urongo. Kwa nini? Kwa sababu ya maadili mazuri yaliyolelewa nayo. Na ndiyo maana Sayyiduna Muhammad alisifika kwa sifa ya ukweli, asidqu wal amana, ukweli na uaminifu. Kwa nini? Kwa sababu kutoka mapema ameleleka kwenye maadili mema. Na ndiyo maana Sayyiduna Muhammad yuhibbu alfuqara walmasakin wa yajlisu ma'ahum wa yushayyi'u janaizahum, kama anavyoelezea tabia za Mtume Muhammad Asheikh al-Barzanji, mwanatwarika huyu mkubwa na mwanakadiria huyu mkubwa na sharifu huyu mkubwa Mkurdi. Tabia za Mtume Muhammad, yuhibbu alfuqara, akiwapenda mafakiri, akiwapenda maskini, akikaa nao, mtu akifa anasindikiza janaiza lake. Sifa zake hizo nyingi, tabia, unyenyekevu wa hali ya juu. Na ndiyo jambo ambalo Mtume la mwanzo kabisa alilotumwa awalee watu ni kwenye kuwalea kwenye tabia njema, kwenye maadili mema. Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi, alafu wayuzakihim alafu baada yuzakihim wayuallimuhum alkitaba walhikma. Ta'limu alkitabi walhikma ba'da tazkiya, kuwafundisha watu kitabu na hikma kumekuja baada ya kuwalea kimaadili. Wa in kanu min qabli lafi dhalalin mubin. Kwa hivyo ndugu zangu, mafanikio ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa Muhammad, ni kwa sababu ya kuelekeza nguvu zake kwenye kuhakikisha watu wanasifika na tabia nzuri, watu wanasifika na tabia njema. Kunu duatan lana bighairi alsinatikum, kuweni watu wa kuigwa. Mkitoka barabarani watu waseme mmewaona wale, wale ndio wanaoitwa Waislamu. Mmewaona wale, wale ndio wafuasi wa Mtume Muhammad, wa kweli, waaminifu, wapenda amani, Wapenda umoja, wapenda utulivu. Watu wana tofauti na wenzi wao. Jambo la pili muhimu ni tabia za nani? Za Ahlul Bait na watu waliokaa na mtume vizuri na masahaba wake waliokaa na mtume vizuri, Ahlul Bait wa sahabatihi alkiram. Allahu akbar. Na Mwenyezi Mungu anatuambiaje? Laqad kana fi kasasihim ibra liulil albab. Tunapozungumza visa vya Ahlul Bait, visa vya watu waliokuwa pamoja na mtume na wakawa wakweli na mtume na hawakuwa wanafiki na ubaya na mtume, watu hao visa vyao ni ibra liulil albab. Walikuwa na maadili ya kupindukia. Ruhamau bainahum tarahum ruk'an sujada yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika mathaluhum fi at-taurati wa mathaluhum fi al-injil. Waliokuwa na Mtume Muhammad, Ahlul Bait alayhimus salam, na wafuasi wa mtume wanaoitwa maswahaba wake waliokaa vizuri na mtume, moja ya sifa zao walikuwa wakioneana huruma, wakimcha Mungu. Ukiwaona unaona hawa ni watu wa Mungu, hawana unafiki, hawana umbea, hawana fitna, ni watu wa amani, ni watu watulivu. Idha khatabahumul jahiluna qalu salama, hawana mavutano na watu. Sintosahau Maulaya Amiri lmuminin, ambapo ukhalifa ni haki yake aliyopewa na Mungu, akatangaziwa na mtume kwamba huyu ndiyo khalifa na kiongozi na mrithi wangu nitakapoondoka duniani. Hilo halina shaka. Lakini yakatokea yaliyotokea, Ali akawa sio khalifa, akachaguliwa, akatokea mwingine akawa khalifa. Lakini angalia Ali alivyokaa na wenzake katika hili. Naomba ukaisome Khutbatu Shakshaqiya. Mwenyewe Ali anaeleza hali iliyotokea baada ya mtume kufariki. Mimi nikijua ya kwamba haki ni ya kwangu, nikijua ya kwamba mimi ndiyo khalifa niliyoteuliwa, lakini ala kulli hal ametokea mwingine amekuwa ni khalifa. Ali kaifa tasarrafa fi hadha alwad'i wa fi hadha alhal? Ali alifanyaje fanyaje? Lakini asfaftu idh asafu watirtu idh taru maa hanin wahanin. Naomba salawatu. Na maneno haya ni mazuri kwa sisi tunaojiita wapenzi wa masahaba, kwa sisi tunaojiita watetezi wa masahaba. Ali ibn Abi Talib ni ahlul bait na ni katika ashabi Rasulillah. Ali anaitakidi ya kwamba khalifa ni haki yake na yeye ndiyo khalifa na mrithi wa mtume, lakini alitaamaliana vipi na masahaba hao aliyotofautiana nao? Je, ni kwa kutukanana? Je, ni kwa kuzozana? Je, ni kwa kupigana? Lakini asfaftu idh asafu watirtu idh taru maa hanin wahanin. Mwenye anakwenda mpaka anasema mata atarada fiya ar-raib ma'a al-awwal minhum hatta uqrana bihadhihi an-nadha'ir fasabartu wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilu salihat watawasau bil haqqi watawasau bisabr. Alichokifanya Ali ni hiki, asabr ni kuvumilia, ni kuvumiliana. Darsa muhimu kwa masahaba wa Mtume Muhammad, darsa nzito aliyoitoa Ali bin Abi Talib kwa Kwamba natambua hili ni kweli, hili ni haki yangu, lakini maslahi ya umma yanataka watu wafanyaje? Watawasau bisabr, yanataka kuvumiliana. Ali akatanazal, Ali akaacha kuyasema yale ambayo anaona haya yatavunja umoja wa Kiislamu. Laqad kana fi qasasihim ibra. Sisi wapenzi wa masahaba, sisi wapenzi wa masharifu, moja ya darsa muhimu ni kusoma kwao kwamba kumbe walitofautiana lakini walivumiliana. Anapokuja mwenzangu itikadi yake dufu linafaa na kupiga zafa inafaa na kupiga samai na nzumari inafaa, wewe kwako nzumari haifai, lakini yule si ana hoja zake. Yule anayesema nzumari inafaa si na dalili zake. Wewe unayesema nzumari haifai si pia una dalili zako? Lakini si nyote mna dalili. Huyu ana hadithi na huyu ana hadithi. Huyu anayepiga madufu anasema madufu alipigiwa Mtume. Talaa albadru alaina min thaniyati alwadai wajaba shukru alaina ma daa lillahi dai. Anasema hii ni kasida aliimbiwa Mtume na akapigiwa madufu, ndiyo hoja yangu. We unasema la, madufu ni ngoma za kishetani, dalili yangu ni 1 2 3. Sawa, lakini nyote si mna dalili kutoka kwenye kitabu na sunna? Masahaba wametufunza kwamba kumbe walivumiliana, na muda hauturuhusu ningewaingizeni kwenye vita vya Jamal, muda hauruhusu ningewapelekeni kwenye vita vya Siffin, muda hauruhusu ningewapeleka kwenye vita vya Naharawan, muda hauruhusu ningewapelekeni kwenye vita vya Murtadin. Mswalieni Mtume Muhammad. Kwa hivyo moja katika maadili mema kwenye jamii yoyote ni kuvumiliana. Nukta yetu ya tatu ni mila zetu na desturi zetu. Sintosahau mila za Kizaramu, mila za Kinyamwezi. Mdogo anapomuona mkubwa, mdogo anamwambia mkubwa shikamoo. Na shikamoo haiwi kavukavu, inakuwa na idhafa ya kitu. Shikamoo kaka, shikamoo dada, shikamoo mjomba, shikamoo shangazi, shikamoo baba mdogo. Leo yote yamesambaratika. Sintosahau tulivyokuwa sisi Waswahili wa africa, wa Tanzania. Anapokuja mtu mzima kule na mzigo, mtoto anatoka anakwenda kuupokea mzigo wa mtu mzima. Heshima ndiyo dini inavyofunza, ihtiramu lkabir. Ndivyo hali. Unaingia kwenye daladala, unamuona mzee amesimama, ameshika bomba, unanyanyuka unampisha mzee akae, wewe unasimama bado ni kijana. Unataka kuvuka barabara, unamuona mzee anavuka anashindwa, unamkamata mkono, unasimamisha gari mzee aweze kuvuka. Hivi ndivyo tulivyokuwa Watanzania. Fa aina tadhhabun? Mmedanganywa na nini? Mmerogwa na nani? Nani kawarogeni mpaka mmebadilika namna hii? Mpaka kila siku matukio ya kutisha yanayoandikwa kwenye magazeti utadhania sio Tanzania. Sintosahau unapokwenda ukweni, Umekwenda ukweni, mkwe anakusalimia kwa kuinama, kwa kupiga magoti. Lakini sitosahau mila na desturi za wake. Umeingia nyumbani, mke anakupangusa miguu, anakukosha miguu na anabusu miguu ya mumewe. Sintowasahau wazee wa Kizaramo, wake zao wakiwa waja wazito hawaondoki majumbani. Mwanamke nkinyavu yuko hapa, mzee Ditopile Mzuzuri yuko hapa na mkewe, hamfariki hata dakika. Huruma, upendo wa ajabu. Fabima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta fadhan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik. Huruma Muhammad ndio imekufanya hawa watu wako wakae, wakupende, waelewane na wewe. Huruma hii iko wapi? Lakini hali iliyopo hivi sasa inasikitisha, hali inahuzunisha. Bibi zetu akina mwanamke Nchibwe anasonga ugali wa muogo, mwanamke jirani hapo, mwanamke Ndedede ni jirani, huku anasonga ugali, lakini mboga ya kulia ugali haipo. Itachukuliwa wapi? Inachukuliwa kwa mwanamke jirani. Allahu akbar. Wataawanu bilbirri wattaqwa. Na ndio maana nikasema kwamba ada zetu za Watanzania, mila zetu za Kitanzania ni mila zinakwenda sambamba na Uislamu, zinakwenda sambamba na desturi na maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Saidieni, saidianeni bilbirri wattaqwa, kwenye mambo mazuri na mambo ya kiucha Mungu, hapo ndiyo saidianeni. Allahu akbar. Ugali huku umepikwa hauna mboga, mboga inakwenda kuchukuliwa mahala pengine, na kulikopikwa mboga nako kule hakuna ugali, kipande cha ugali wa muogo kitamegwa kiwekwe kwenye sahani kipelekwe kule kwa jirani. Allahu akbar. Kwenye mtaa akichinjwa jogoo vizuri, mchuzi utakwenda kwa watu wawili watatu hapo mtaani, maana majirani wameona kwamba amechinjwa kuku jogoo mzuri, na jogoo mzuri akipikwa hapa mtaa mzima unanukia harufu nzuri. Mswaleni Mtume Muhammad. Anaogopa kula mwenye nyumba kwamba majirani na wao watajisikiaje, mimi nimekula kuku, mimi nimepika pilau hapa, pilau ya kunukia. Na ulikuwa mchele kipindi hicho ni mchele sio basmati, mchele ambao hauna ladha, ni mchele wa magugu. Swaleni Mtume Muhammad. Ni mchele wa magugu, ni mchele wa moshi, ni mchele unaolimwa kwenye mafumbi, sehemu zinazopita maji kwa muda maalum. Ukipikwa hapa mtaa mzima unanukia. Hapa atakula mtu? La, haiwezekani, lazima jirani nimpelekee kidogo. Fa aina tadhhabun, Watanzania mnakwenda wapi? Mbona mmebadilika? Huruma hiyo mliyokuwa nayo leo iko wapi? Leo ukijaribu kusoma kwenye vyombo vya habari utatishiwa. Uhalifu kila siku unazidi kunyanyuka. Mambo ambayo hayasemeki kwenye mimbar, hayajawahi kufanywa ni Muafrika, ndiyo yamejaa kwenye vyombo vya habari. Kuyatamka hapa mengine hatuwezi.
Tumewahi kutembea kwenye kituo kimoja cha kulea mayatima, tukakapata katoto kama shakuwa kuwa kana miaka kadhaa, anaelea wale mayatima, anasema kitoto hiki kilizaliwa, baada ya kuzaliwa mama yake akenda akakizika kizima. Bahati nzuri majirani wakaona lile tukio, tendo la kuona, wakaitana majirani, wakenda kumfukua mtoto kutoka kwenye shimo, wakakipeleka kachanga, kakaa zaidi ya miezi 6 hospitalini. Leo ni mtoto ana zaidi ya miaka 4 5. Haya yanafanywaje na Wazaramu? Yani Mzaramu anafanyaje tukio hili? Wazaramu na kusudia makabila ya Kitanzania. Yani makabila ya Kitanzania yanafanyaje tukio hilo? Hilo halifanywi ni makabila yetu hata siku moja. Na mengine mengi ukielezwa yanayonasibishwa na ushirikina, yanayonasibishwa na ushirikina ya kupita kiasi. Mwisho, ma huwa alhal? What is the solution? La kufanya ni nini? Kwa haraka haraka, muda hauturuhusu. Kunahitajika nguvu tatu kama tunataka turudishe kweli maadili ya Watanzania, tabia za Watanzania, turudi kwenye maadili yetu mema na mazuri, watu wenye asili ya kupendana, watu wenye asili ya kuheshimiana, watu wenye asili ya kumpenda kila mtu, watu wenye asili ya kutokujua kubaguana. Nguvu tatu lazima ziungane. Nguvu ya kwanza ni nguvu ya wazazi wawili, nguvu ya kifamilia. Nguvu ya pili ni nguvu ya kijamii, na nguvu ya tatu ni nguvu ya mamlaka inayotawala. Vyombo hivi vitatu ndiyo vinaweza kuondoa hatari tuliyokuwa nayo katika ardhi ya Tanzania na Afrika na dunia kwa ujumla. Lakini kwa kuwa tuko Tanzania, nguvu tunazoelekeza Tanzania. Hatuna sisi historia ya kuandikwa Mtanzania anabaka. Hili neno kubaka ni aibu kutajwa. Neno ushoga halitamkwi na Watanzania. Haya yamekuwa ni mambo ya kawaida. Nguvu tatu kupambana na hayo: nguvu ya kifamilia, wazazi wawili, lakini nguvu ya kijamii, lakini vile vile na mamlaka. Vitu vitatu hivyo ndiyo pekee vinaweza kupunguza bali na kurekebisha na kunyoosha maadili na kurudi mahala pake. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka na sharafu za Mtume Muhammad ambaye tumemtaja mwanzo wa khutba na mwanzo wa maneno, Mwenyezi Mungu atupe nguvu na taufiki tuweze kurudisha maadili mema na tabia nzuri katika nchi yetu ya Tanzania. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aina zote za shari na matatizo zinazoingizwa kwenye nchi yetu kwa nia ya kuchafua maadili mema ya Watanzania, ubaya huu wote uwarudie wao wenyewe na wala usiwaathiri watoto wetu wa Tanzania. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidatina wa maulatina Fatimata az-Zahra salawatullahi wa salamuhu alayha. Allahumma salli ala Muhammad. وصلى على أمير المؤمنين وقائد الغر المحجلين إمام المشارق والمغارب أسد الله الغالب سيدنا علي بن أبي طالب صلوات الله وسلامه عليه. اللهم صل. وصلى على سبطي الرحمة وإمامي الهدى الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة صلوات الله وسلامه عليهما.
وصلى على التسعة المعصومين من ذرية الحسين زين العابدين علي والباقر محمد والصادق جعفر والكاظم موسى والرضا علي والجواد محمد والهادي علي والحسن النقي الزكي العسكري ومحمد بن الحسن صلوات الله وسلامه عليهم. اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين.